Mtazamaji, nipo katika stesheni ya Itigi hapa Manyoni mkoani Singida. Ni stesheni ya muda mrefu kama ambavyo unaishuhudia, na ndipo ambapo abiria wetu huwa wanapanda na kushukia hapa pindi ambapo treni hupita hapa. Katika stesheni hii na eneo lote hili kwa ujumla, wapo wafanyakazi wa reli ambao wameweka makazi yao hapa. Lakini pia shirika la reli iliona ipo haja ya kuweka shule ya msingi kwa ajili ya watoto wa wafanyakazi wa reli kuweza kupata elimu katika eneo hili la Itigi. Sasa shule yenyewe ni hii kama ambavyo unaiona, Railway Boarding Primary School, ambapo hii leo kutoka Dar es Salaam tumefika hapa kuja kushuhudia mahafali ya darasa la saba ya shule hii ya Itigi Reli. Naitwa Beni Mwanantala, karibu sana mtazamaji, ambatana nami. Naam, mtazamaji, ni shamra shamra hizo za wanafunzi wa darasa la saba kutoka shule hii ya Railways Boarding Primary School ambayo inapatikana hapa Itigi Manyoni. Na mgeni rasmi ni Irene Unganikiala ambaye ni mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutoka TRC. Yeye ametoa nasaha zake kwa hawa wahitimu wa darasa la saba akiwataka wakajitume zaidi kwa kuwa elimu ndiyo dira, elimu ndiyo ufunguo wa maisha ya wanafunzi hawa.
Nina quotation mbili tu zimeandikwa kwa Kiingereza, lakini ninaamini kwa sababu hata shule yetu ina Kiingereza na walimu wana Kiingereza na wazazi tutaelewa. Lakini ziko quotation mbili, moja ni ya Nelson Mandela na nyingine ni ya Malcolm X. Nitaisoma. From Nelson Mandela anasema, "Education is the most powerful weapon you can use to change the world." Anasema kwamba elimu ni silaha yenye nguvu sana katika kubadilisha dunia. Dunia hii hatuzungumzie kule nje, tunaanzia dunia yako wewe binafsi, lakini dunia hii pia dunia ya familia yako, dunia hii ya jamii yako, ya nchi yako, na mpaka huko globally, huko nchi za nje tunakokwenda. Kwa hiyo unaposoma wewe uliye darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, mlioko sekondari na nyinyi la saba mnaomaliza leo, na wale walioko colleges kule mbalimbali, bado tunasema kwamba mshike sana elimu. Sisi Wakristo tunasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, mshikilie sana elimu. Na quotation nyingine inasema, "Education is our passport to the future, for tomorrow belongs to the people who prepare for it today." Hii imesoma na Malcolm X. Anasema kwamba elimu ni ticket au ni pasi yako kwa ajili ya kule mbeleni. Anasema kwamba kesho yako au kesho imeshikiliwa na wale waliojiandaa leo. Kwa hiyo tunaposoma hapa shule, tunapomaliza, tunajiandaa kwa ajili ya kesho yetu ijayo.
Mtazamaji, mwalimu mkuu wa shule hii na yeye alikuwa na haya ya kusema. Yeye ametuhakikishia kwamba wanafunzi hawa wataleta matokeo mazuri zikiwemo A za kutosha.
Tunachotegemea mtafanya vizuri. Hapa kuna flat A's, mgeni rasmi. Kuna flat A's na maana kuna A tupu, hatuna B. Tuna A.
Makofi mengi mema, makofi jamani. Wow. Asante.
Kwani si unaanza kusema wewe mwenyewe? Kwani nani anisemee? Mimi mwenyewe nasema kuna A tupu kwa jinsi ambavyo tuliliandaa darasa.
Mtazamaji, wanafunzi hawa wakati wakianza darasa la kwanza walikuwa 17, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale wanaohitimu wapo 15. Wazazi wao ni miongoni mwa wageni waalikwa waliohudhuria sherehe hii, na wao wamezungumza haya.
Napenda kuwahusia watoto wetu. Hapa ndipo sio kwamba mmemaliza shule, hapana. Hapa hamjamaliza. Hapa ndio mnaanza upya tena. Yule aliyejifanya kwamba amekosea, sija amekosea wapi, asiwepo. Wote nataka mfaulu. Tena mfaulu kwa ufaulu wa juu. Mimi kama mzazi nitafurahi sana.
Ni kwamba naombea vile wadogo zangu ni kwamba mlichopanda ndicho mtakachovuna wadogo zangu. Na hali nzuri ya maisha yenu yalikuwa kwenye makaratasi ya juzi. Kwa hiyo mlichopanda ndicho mtakachovuna. Lakini sisi kama wazazi tunawaombea sana muendelee na masomo. Najua mtaendelea kwa juhudi walizofanya walimu.
Kwa hiyo tunawaombea sana muendelee mbele na mbele, ili baadaye mtakuja kutuongoza sisi.
Na kama ambavyo unashuhudia shamra shamra zimefanyika, lakini na umewasikiliza viongozi mbalimbali. Sasa ni zamu ya kuwasikiliza wanafunzi wenyewe ambao wamehitimu darasa la saba. Mwanafunzi bora kabisa ambaye ametajwa katika kila somo na kupata zawadi kede kede ninaye hapa. John, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hebu niambie kwanza, umejisikiaje kwanza kuhitimu darasa la saba?
Nimejisikia vizuri sana. Najivunia kumaliza elimu ya shule ya msingi katika hii shule ambayo inatupa ujuzi mkubwa wa kazi za mikono, sanaa na vitu mbalimbali vya mtaani tunaweza kujifunza.
Safi kabisa. Umetajwa kama mwanafunzi bora kwenye kila somo na mshindi wa jumla pia kama mwanafunzi bora. Hii imekupa motisha gani katika siku za usoni unapoelekea kuanza sekondari kidato cha kwanza?
Inanipa motisha ya kwamba tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kuendelea mbele. Namshukuru Mungu nimekuwa mwanafunzi bora katika shule ya msingi na natumai kuwa mwanafunzi bora wa sekondari pia.
Safi kabisa. Una lipi la kuambia hasa kumwambia mkurugenzi mkuu wa shirika la reli ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kuilea shule hii? Nini unamwambia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya hadi nyie wanaitigi mkapata shule hii na leo mnahitimu mafunzo haya ya darasa la saba?
Tunamshukuru sana mkurugenzi wa shirika la reli kwa sababu ameweka zana mbalimbali za masomo, tumejifunza, tumeelewa. Pia tumejua kazi za mikono, kwa maana tulikuja tukiwa hatujui kazi za mikono. Tunamshukuru sana kwa sababu tumeweza kupata elimu na maarifa. Kwa hiyo tutazingatia yote tuliyopata katika shule ya Itigi Reli.
Mtazamaji, nimezungumza na wengine pia ambao na wao wamezungumzia namna ambavyo wanajisikia kuhitimu darasa la saba katika shule ya msingi Itigi Reli. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Ujumbe wangu ni hivi: mshike sana elimu, usimuache. Hawa hapa wengine watazame.
Mi kwa upande wangu nashukuru sana walimu wamenisaidia, wamenipigania, mwenyewe nilikuwa najitahidi mpaka sasa ninamaliza na ninatarajia kufaulu mtihani wangu ambao niliotoka kufanya siku zilizopita. Kwa hiyo nitamuomba sana Mungu aweze kunisaidia.
Kwanza shirika la reli nalishukuru sana kwa kuwa bila shule hii mimi nisingekuwa hapa leo, na nimepata ujuzi mkubwa katika shule hii, maana shule hii inafunza vizuri na unaweza ukaelewa vizuri zaidi. Katika ndoto za maisha yangu natamani kuwa daktari, na ninapenda sana niwe daktari, niwe natibu wagonjwa.
Hata vitabu vya dini vimeandika kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake. Pana shaka wanafunzi hawa watakuwa wameishika elimu kuanzia msingi wanavyomaliza hadi wanapokwenda kuanza ukurasa mpya wa sekondari na vyuo. Mimi ni Beni Mwanantala na hii ni TRC Reli TV moja kwa moja kutoka hapa Itigi Manyoni mkoani Singida.